Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Thereza Ngassa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hususan maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu na maeneo yaliyoko pwani ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kuwepo, na huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Hata hivyo, kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kagera, Geita na Mara unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kagera pamoja na Geita unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Mwanza, Simiyu na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada na usiku mwema.